Dangote na Bakhresa wapewa siku 30. Je, unajua siku hizo ni za nini na wamefanya kitu gani? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kumbuka full update hii iko YouTube ya Kaskazini Mix. Usiache kutazama kupitia Kaskazini Mix kwenye YouTube channel yetu. Kampuni ya saruji ya Dangote ni miongoni mwa kampuni kadhaa zilizopewa siku 30 na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kulipa ushuru wa forodha mizigo yao kabla mizigo hiyo haijapigwa mnada. Agizo hilo limetolewa na TRA kupitia tangazo lililotoka Septemba 9, 2019 katika gazeti moja la hapa Tanzania ambalo limeitaja kampuni ya Dangote Cement mara 19, ikitaja pia mali zilizozuiwa kuwa ni pamoja na vifaa vya kimaabara na mashine za kuzalisha saruji. Mbali na Dangote, kampuni nyingine zilizotajwa ni pamoja na Salim Bakhresa, ambapo inapaswa kulipa bidhaa zake kama matangi, maboksi na bidhaa nyinginezo. Wadaiwa wengine ni pamoja na hospitali ya Kairuki, kampuni ya simu Airtel na hospitali ya taifa Muhimbili. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na inasomwa kwako na mimi Muhidini Baraka. Shukrani dhati kwa ambaye unaendelea kuitazama Kaskazini Mix. Asante sana pia kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Kaskazini Mix. Usisahau kulike, comment pamoja na kushare. Habari njema kwa mtazamaji ni kwamba sasa hivi tuna website yetu inaitwa kaskazinimix.com. Unaweza kutembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika.